Nawashukuru washiriki, nawashukuru viongozi wengine pamoja na wazee wa kanisa kwa ajili ya mwaliko. Na zaidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Waliponijulisha kwamba nitakuwa hapa, hawakuniambia kwamba nitakuwa hapa masaa ya jioni, lakini jana kabla sijalala, na sijui ni nini kilifanya mimi hulala mapema. Mara nyingi sisi hulala saa 2:30 jioni, lakini jana tukakaa tukakaa mwendo wa saa 4 nilikuwa sijalala. Alafu nikawa naangalia mambo machache kati nikifikiria tu yale mambo Mungu alinifundisha juma hilo ama hizo siku 10 za maombi. Ikafika point, sijui ilikuwa saa ngapi, lakini nilikuwa nimeanza kupatwa na usingizi. Niko na kasaimu utu tudogo kadunda, wanaziita kadunda, kabambe. Nikasema ama niseti simu niamke asubuhi nisomasome. Karudi nikasema hapana, na kama sio mpango wa Mungu. Nikarudi nikasema tena, Mungu ulitufundisha tuombe mapenzi yako yatimizwe. So ombi langu la mwisho lile nakumbuka si kuseti hiyo alamu, lakini nikamwambia ikiwa ni mapenzi yako uniamshe. Mungu ni mwaminifu, kama vile mzee anasema, saa 9 asubuhi nilikuwa nimeamka na nimeketi kwenye chumba changu tukisumbuana na Roho Mtakatifu na mwili sababu ya usingizi mpaka saa 1:30 asubuhi. Na kwa hivyo ningesema vile mzee alikuwa ananiambia huenda mtakuwa na program nyingine masaa mengine, nikamwambia hiyo mimi nitajiomba. Na nimegundua katika mambo ya kiroho usimhukumu mtu. Kwa nini? Unaweza kuona mtu hajakuja kesha, lakini hujui ameshinda wapi. Tunaweza kupanga hivi kama kundi tuwe na maombi ya kufunga hapa kanisani, lakini mimi nije na ile kibuyu yangu ya uji na mseme mule anakaa kulingana na vile huyu mama anakaa siku hizi amefifia kiroho, lakini huwezi kujua ratiba zangu za chakula ziko namna gani. Kwa sababu nilikuwa nafikiria sasa tuseme ambassadors leo wanafunga, kwa hivyo nimekuja na nimefunga na kina ambassadors leo. Kesho tarehe 26 mpaka tarehe 9 ama 8 tuko na SDA Pambazuko kwa effort ambayo iko hapa Kalithi. Alafu Pambazuko waamue hata wao wanashirikisha mhubiri katika kufast. Nikirudi koje baada ya hizo wiki 2 tuwe nayo tuko na mfungo pengine wa siku sijui ngapi. Basi sasa mwalimu wenu atakuwa amefunga siku ngapi? Nguvu hata ya mwili kusimama itakuwa inatoka wapi? Na nikawa ninaona hayo ni mambo ambayo sio rahisi wakati mwingine kuyaelewa, lakini Mungu atufundishe. Tumekuwa nazo siku 10 za maombi. Nikiwa nafanya research sometimes last week, nikaona ile wiki nyingine wacha hii siku 10 za maombi katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Huu ni mwaka wa 15. This is the 15th year. Kuna wale wamekuwa kanisani hapa, sijui umeshiriki miaka mingapi kati hiyo 15. Mimi nikawa nakumbuka ile miaka nimeona siku 10 za maombi zikitajwa, nafikiri ni kuanzia 2019 hapo, na huenda hata kanisa halikukuwa very serious kuhusu siku 10 za maombi. Mwenyewe Kunayo moja tulikuwa tunasoma kuhusu ile nguo aliyovaa kuhani. Sijui kama mnakumbuka, ni vile sikumbuki ni mwaka gani. Nakumbuka asubuhi moja tukiwa tumekutana koje kuomba, tukawa tunasoma mambo ya Urim na Thummim. Na hilo somo likatukalia ngumu sana tukiwa na kina Efi, kina Pastor Mboroti. Haya tukasukumana sukumana na hayo mambo, chetezo, Urim, Thummim, ephod na mambo mengine yako hapo. Huenda nitalitafuta niweze kulisoma sasa nikiwa nimelikalia chini kwa njia ya maombi. Lakini zile nakumbuka ni mbili, ndizo nakumbuka vizuri. Moja ni mwaka wa 2022 ama ni 2023 tulikuwa tunasema back to the altar. Last year tulikuwa tunasema priorities of faith. Na sasa huu mwaka tunasema mbali wewe usalipo, but when you pray. Haisemi if you pray, si ati ikiwa utaomba. Inasema wakati utakapoomba, mbali wewe usalipo. Katika hiyo research yangu kidogo nikawa ninajiuliza mbona kanisa la Waadventista wa Sabato wakafikiria kuhusu 10 days of prayer. Na katika hizo pitapita nikaona hizo 10 days of prayer ni zile siku wale 120 walikaa kwenye chumba cha juu baada ya Yesu Kristo kufufuka, akakaa pamoja nao siku 40, na sasa amepaa baada ya siku 40, Roho Mtakatifu akawajilia siku ya 50. So katikati ya siku Yesu alipaa na siku Roho Mtakatifu alishuka ni siku ngapi? 10. Na wakati huo hawakuenda popote, hawakufanya lolote, walipanda kwenye chumba cha juu wakiomba, wakimngoja Roho Mtakatifu. Na kama kanisa la utume, siku 10 za maombi tusichukulie kiolela. Mbona? Ni wakati tunapoomba ya kwamba Roho Mtakatifu kwa ajili ya kilio kikuu atujilie, tuimalize kazi, Kristo aje, twende wapi? Twende nyumbani. Bwana asifiwe. Nikisha kuyasema hayo, tuna mambo 10 nitapitia tu juu kwa sababu ya muda. Tungelisoma tu pengine moja, mengine na najua tumejifundisha. Nikitaja tu baadhi ya yale mlioyasoma. Sikupewa kitabu kile, kopi niliyo nayo ni ya Kiingereza, ni soft copy, lakini haina shida, yale niliyo nayo machache ndiyo nitakayosimulia. Tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, hakuna lolote sisi tunaloliweza usipokuwapo wewe. Na ndiyo maana jioni ya leo tunapokusanyika hapa miguuni pako, tunajisalimisha nafsi, mwili na roho, ili tusikie unenapo nasi kwa ajili ya kubadilisha mienendo yetu na kuandalika, ili unapofunuliwa mara ya pili tuwe miongoni mwao watakao kulaki na kutawala nawe milele zote. Hivi ndivyo tuombavyo katika Kristo Yesu. Amen. Somo la kwanza lilikuwa linasema kaeni ndani yangu. Mafungu tuliyoyasoma ya kutuongoza. Asante sana mzee. Naomba ndugu anaweza kupewa kipaza sauti, atakuwa akisoma, lakini kabla akijamfikia tunaweza kusoma Yohana Mtakatifu 15 mstari wake wa 4 hadi wa 8. Inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje na kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno hilo kaeni ndani yangu ama mkikaa ndani yangu limerudiwa hapo mara nne. Verse 4, kaeni ndani yangu. Verse hiyo 4 tu, ni 4, 5 inasema ninyi no akaaye ndani yangu. Verse 6, asipokaa ndani yangu. Verse 7, ninyi mkikaa ndani yangu. Ikawa inasimuliwa kwamba katika lugha ya Kiebrania kila anapolirudia neno ama kunapokuwa na hiyo hali ya repetition, kuna msisitizo, ile Waingereza wanaitwa emphasis. Kuna msisitizo wa hilo jambo. Na mimi nikawa ninashangaa mbona Yesu akawa anawaambia wanafunzi mambo haya. Nikurudishe tu nyuma kidogo. Chapter number 13 hapo nyuma ni chapter ambayo sisi huisoma sana wakati tuko na meza ya Bwana, kwa sababu hapo ndio ilikuwa sikukuu ya Pasaka na Yesu Kristo akawa amewaandalia the Lord's Supper. So wakashiriki kwa pamoja. Chapter number 14 akawasimulia mambo fulani, akawaambia ukweli ni kwamba mimi naenda, lakini hata kama naenda msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu hata kama nitaenda na hali naenda nawaandalia makao ya kisha kuwa sawa, mimi nitakuja ili niwepo nanyi mfanyeje, muwepo. Sasa hii chapter 15 anawaambia kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yangu ili muweze kuzaa na kuzaa sana. Chapter 16 utasoma tu katika nyakati zako, anaanza kuwaelezea vile mambo huenda yatakuwa. Na hapo ndio anawaambia duniani mtakuwa na dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimekwisha kuyashinda. Hata hivyo, wakati mtakapoona kana kwamba mambo yanawalemea, yule msaidizi, yule mfariji atakuja. Chapter number 17 ndio anaomba. Anaomba kwamba wakati naamini umefika, nimekutukuza Baba, nawe sasa jitukuze na unitukuze. Na anaanza kuwaombea wanafunzi na pia anaombea wale watakaoamini baada ya hawa wanafunzi. Chapter 18 Yesu anashikwa. Kwa hivyo chapter number 13, 14, 15 kusonga hivyo, hayo mambo yanatendeka kuanzia usiku wa Alhamisi. Friday mambo inaendelea, wanafanya Pasaka jioni, wanaendelea, wanaendelea asubuhi, mambo yanaendelea, anashikwa, anafanywa, yani hiyo mambo yote. Yohana anasimulia mambo ambayo yalifanyika hizo siku, almost the very last day, ili asulubishwe, afe na azikwe, alale kaburini siku ya Sabato, na siku ya kwanza ya juma afufuke na utukufu pia na ushindi. Sasa mbona anasema kaeni ndani yangu? Nitasema mambo mawili kwa sababu tumesema ni summary. Why is it important? Mbona ni muhimu kukaa ndani ya Kristo? Soma Mathayo, not Mathayo, hiyo Yohana 15 mstari wa 16. Na kama unaweza kuisoma in English, naweza kushukuru. Ama ni Kiswahili? Soma tu Kiswahili, lakini tunaweza pata mtu ambaye ako na lugha ya Kiingereza pia. Yohana 15 verse 16 inasemaje?
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Sawa. Sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua muweze kwenda na kuzaa matunda na matunda yatakayodumu. Hapo kuna itilafu katika translation ya Kiswahili. Kiingereza 15:16 John.
Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit, and that
You should go forth, you should go and bring forth what?
fruit, fruit, fruit,
Fruit? Fruit ama fruits?
fruit. Version yenye niko nayo
Ningependa isomwe vizuri. Fruit ama fruits?
fruit.
Kariuki, fruit ama fruits? Fruit. Fruit. Kuna mwingine ako na translation nyingine. Ndio nikasema Kiswahili hapo kina itilafu. Yesu alikusudia tukae ndani yake, maneno yake yakae ndani yetu, ili tuweze kuproduce good fruit. Fruit, not fruits. Kwa nini fruit? Wagalatia 5:22. Kwa nini tunda na sio matunda? Wagalatia 5:22 inasemaje? Msomaji wangu wako slow kidogo.
Wagalatia 5.
22. Mlimpatia Biblia ambayo si yake. Akifungua aoni ni wapi. Aha, Wagalatia 5:22 umefika? Okay, twende.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Lakini nini?
Tunda la Roho ni upendo.
But the fruit of the Spirit, not the fruit, si fruits, na sio matunda ya Roho, but the fruit of the Holy Spirit. Ni
Ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna nini? Hakuna sheria. Tunda la Roho. Na pia ili ujue ni tunda na ni moja, Mathayo 3 mstari wa 8, alafu ruke usome wa 10. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ili muweze kuzaa tunda na mzae sana, tunda linalodumu, tunda la Roho. Yohana Mbatizaji akizungumzia hayo maneno 3:8 Mathayo.
Mathayo 3:8. Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Kiingereza kiko wapi? Nimesema Mathayo 3:8, ndio hiyo tu. Lakini sasa Kiswahili kinasema matunda. Nafikiri walikuwa na wali fruits. Hata hapo inasema fruits.
Bring forth therefore fruits meet for repentance.
Okay.
3.
3:8. Yako inasemaje Muhindi? 3:8. Bring forth good fruit that is worth that.
Matunda. Produce fruit in keeping
Amen. Produce fruit in keeping with
with appearance.
repentance.
Oh yes, repentance.
Produce good fruit in keeping with repentance. Na mstari wa 10 hiyo tu.
Verse 10.
Mhm.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Mhm. Mhm. Muhindi verse 10.
The axe has To the fruit of the trees. And every tree that does not produce fruit will be cut down and thrown into fire.
Yes. Every tree that does not produce fruit, not fruits, fruit, tunda lifaalo toba. Kila mti usiozaa tunda. Nafikiri Mswahili akaona hakuna vile mti unaweza kuwa unazaa tunda, unastahili kuzaa matunda. Mti usiozaa tunda utakatwa na kutupwa motoni na kuteketezwa. Friends, abide in me, kaeni ndani yangu. Kwa nini? Ili tuweze kuzaa tunda. Tunda lipi? Tunda la Roho. Na niliposoma katika Wagalatia 5:22, tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole, kiasi na mambo mengineo. So tunda la Roho ni tabia ya Mkristo. Bwana asifiwe. So geukia huyo ako karibu na wewe, ni Bible study, umwambie kaa ndani ya Yesu ili uwe na tabia. Tumekosa tabia kwa sababu tuko wapi? Nje. Na hiyo tabia haiwezi kuja mpaka tawi liwe kwenye mzabibu. Haiwezekani. Mpaka tawi liwe kwenye mzabibu. Kando na mzabibu, tunda, tawi haliwezi kuzaa. Hao hiyo ilikuwa mbona tukae ndani yake ili tuzae tunda. Tunazaa tunda namna gani? Nilisema hapo nitasema mambo mawili. Kuzaa tunda ama producing good fruit involves a change of character. Kuzaa tunda inahusu badiliko la tabia. So kama unajidai Mkristo, lazima kuwe na mbadiliko wa nini? Wa tabia. Lazima iwepo. Na mpaka kuwe na kubadilika kwa tabia, basi wewe hata ukijidai wewe ni mdhambi tu, bali sio Mkristo. Pawe na badiliko la tabia. Kwa nini nasema hivi? Yohana 6:56. Hata hiyo mara nyingi tunasoma wakati wa Pasaka. 6:56 Yohana inasemaje?
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu,
My friend, soma taratibu kama mhubiri. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anafanyika nini?
hukaa ndani yangu
Anakaa ndani
ya Kristo.
So tunakaa aje ndani ya Kristo? Kwa njia ya kula mwili wake na kunywa damu yake. Inashangaza, Waadventista wa Sabato ambao wamebatizwa, lakini siku ya Pasaka ameketi. Huo ushirika hakuna. Na mimi huwa nashindwa ni kutojua ama shida iko wapi. Songa mbele, Yohana hiyo 12:24 inasemaje? Kukaa ndani ya Kristo ni kula mwili wake. Na anasema mwili wake ni neno lake. He says, I am the bread of life.
Yohana 12:24. Amin, amin nawaambia,
Amin, amin nawaambia.
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Amen. Chembe ya ngano, a grain of wheat. Zingine zinasema a kernel of wheat. Unless a grain of wheat Falls to the ground and dies. Yaani mpaka nimeona hapa kuna shamba kama ni la mahindi, kama lile liko kule mahindi. Kila hindi unaloona ilikuwa ni mbegu moja. Wale waliopitia madarasa ya science shuleni, mlikuwa mnaweka hiyo mahindi kwa maji, halafu mnangoja muone itakuwa aje. Ingine inawekwa kwa mchanga. Vitu kama hizo wanazitanga experiment. Ikiisha kuwekwa, kwanza inafura huko chini, huko kwa mchanga. Hata ukizipanda leo zinyeshewe ama umwagie maji, uende kesho kutwa haitakuwa the same size ile mbegu uliweka leo. Utaenda upate imefura tu, imefura, hata shape imeharibika. After imefura itaanza kupasuka. Kwanza maharagwe hata ukiweka mahali kuna unyevunyevu inatoanga hizo vitu tu. Inaanza kutoa hizo pembe. Sijui zinaitwa aje huku Kimeru. Inaanza kutoa huko kwetu inaitwa menguthe. Inaanza kutoa hizo vitu. Na ikitoa hivyo haikaangi very smart. Haikai kama ile haragwe ya kwanza, ukweli. Lakini ikishatoa hiyo kitu hiyo inakaa kama kapembe. Ikiwekwa kwa mchanga mzuri na ipate maji ya kutosha, hewa ya kutosha, mwangaza wa kutosha, ukweli ni kwamba hiyo mbegu itatoa zingine mingi ambazo unaweza kujaza hivi mkono. Na ilikuwa moja. Sasa uenda uhifadhi hizo zilitokana na moja hivi za mkono, sasa upande za mkono hivi. Nazo kila moja itoke na mkono, mkono ujaze kilo. Uende upande hiyo kilo. Utaendelea hivyo, mwisho wa siku uko na gunia, lakini mwanzo wake ni mbegu moja. Hivyo ndivyo Kristo anataka. Anaposema kaeni ndani yangu muweze kuzaa, anasema mpaka ufe. Mpaka mimi. Mimi. Na unajua mimi si yule mnayeona. Na ndio maana ukifa leo tutasema mwili wa marehemu. Marehemu atakuwa ameenda wapi? Umewahi kujiuliza hilo swali? Wakati tunasema tuweke mwili wa marehemu kaburini, marehemu ameenda wapi? Na ni mwili tunakuwa tumebaki nao. Marehemu huwa yuko wapi? Kwa hivyo tumeachwa na mwili wake. Yeye hayu. So huyo ndiye anayepaswa kufa hata kama ako kwenye this container, this jar of clay. That is the only time, friends, we will be able to bear fruit. And fruit that meets repentance. A fruit that is lasting. Kulingana na maandiko matakatifu. Ndio njia pekee mpaka tufe. So kwa nini tukae ndani ya Kristo? Tuzae tunda. Tunda la Roho ambayo ni tabia. Haje, lazima tukubali kufa. Tuzushe utu wa ndani. Tuzaliwe upya. Na katika kuzaliwa upya hapo ndipo tutaweza kuzaa. Imesema lakini ikifa huzaa sana, hupata mazao mengi. Niko na disclaimer, wanaita disclaimer, sijui inaitwa aje kwa Kiswahili. Fungu limesema Mathayo 3:10, shoka limewekwa kwenye shina. Tawi lolote kwenye mti lisilozaa linakaa. Choice ni yako, utakatwa ama utakaa. So kufa ni kufanyaje? Ni kubadilisha tabia. Kubadilisha tabia. Kadri tunavyosonga utajua ya kwamba dini ya Kikristo, the Christian religion, is a people that are called to live a different life. Tumeitwa tuwe tofauti. Mkristo ni mtu tofauti. Na ndio vita mimi niko nayo na vijana. Vijana wanataka waweke kucha, na mimi hushangaa wanaoshaje makao makuu na hizo kucha. In fact mimi nikipata mtu ako na hizo kucha hata kwa hoteli siwezi kula chakula. Naangalia kwanza akikuja nione yule anaenda kuniletea, Namwambia, "Excuse me, let me make a call." Nikiendanga, afadhali niende tu ninunue yogurt nikunywe badala ya kuketi hapo nikule. Hizo kucha zinakaa hivi. Akienda choo anajipanguza namna gani? Hizo kucha zinatoshana hivi. Wanapatia watu uchafu, lakini ziko hapo. Yaani tumefika mahali tutaki, na of course si vijana pekee, hata sisi kina mama tuko hapo, hatutaki kuwa tofauti na ulimwengu. You know, you know, you know, you know what? Ni nini hiyo? I know, I know, I know, I know. I don't know. We are called to be different. Badiliko la tabia liko na process ya kufa na sio tamu. Sijai kufa, lakini kulingana na vile naonanga watu wakikufa, inakaa hiyo process sio mzuri. Si tayari nimesema mahindi itafura, itaanza kutoka ipasuke. Unafikiri hiyo kufura kupasuka ni process tamu sana? Ni tamu sana. Aya, kina mama wako hapa wamepata watoto, hiyo process ya kupata mtoto ni tamu sana, ni tamu sana. Unapiga nduru zinaisha, unaita watu sijui wakwa, mababu, kina bibi, unawaita wote, unaita mzee, unaita mtoto wa kwanza, unaita wa pili, hakuna mwenye anakuja, na bado uko hapo unang'ang'ana. 10 minutes, 20 minutes, 1 hour, 2 hours, wengine masiku, mwisho anaishia makasi. Process ya kuzaa sio rahisi. Kama basi hujawahi kumwona mwanadamu akizaa, umemwona mbwa, umemwona paka, umemwona ng'ombe, umemwona mbuzi, uliona kama ni process rahisi? It is not. So tuache kujifanya hapa tunataka kukaa tu maisha raha mstarehe, maisha tambarare kwa Yesu tambarare, alafu tunangoja kupata matunda. Utangoja, utangoja, utangoja sana, atarudi hauna hata tunda moja la kusimama naye mbele zake. Wimbo tuliimba hapa asubuhi, wimbo nambari 58, chapter number 3, inasema aje? Nitakuwa na furaha nikimwona kuweka miguuni pake watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu na roho yake. Sasa ni kazi gani wewe unafanya ili roho ahusike na uwe na furaha siku hiyo kuweka kitu mbele zake gani? So anaposema mwandishi wa lesson, na nashukuru Mungu kwa ombi hili, kaeni ndani yangu, mmoja, tuzae matunda, tuzae tunda. Ni Kiswahili tu, tuweze kuzaa tunda lidumulo, lifahalo toba, tunda la Roho Mtakatifu, tabia njema. Vipi? Katika kujisalimisha kwa Kristo, tufe mapenzi yetu tuweke chini na mapenzi ya Mungu yainuke, yatawale. Otherwise tutaondolewa na Mungu hana hasara. Mungu hana nini? Wale ambao ni wakulima hapa, unaweka michungwa huko kwetu tunalima sana machungwa, unaenda unapata hili kila wakati hakuna hata machungwa anapata, unakatakata hizo hizo matawi zenye hakuna kitu inatoka, ili ipatie zingine nafasi. Inakula bolea, inakunywa maji, inachukua space na hakuna kitu inaleta. Mpendwa, utang'olewa hapa, nitang'olewa hapa, tutang'olewa hapa, na wataletwa wale ambao wako tayari kuhusika. Una dakika moja, mwambie Mungu, nisaidie nikae ndani yako, nibadilishe tabia, niweze kukuzalia angalau tunda moja. Ni wakati wa kuomba. Mweleze Mungu namna gani hili jambo lifanyike. Nahitaji kuwa na badiliko la tabia. Huenda ulikusudia kunikata na kuniondoa, lakini nashukuru jioni ya leo umeleta ujumbe huu. Nifunulie tu ni hali gani sijabadilika.
Ili angalau nikuzalie, angalau nikuzalie mmoja, nimweke miguuni pako siku ile Kristo unapofunuliwa. Mwenyezi Mungu, wanao mbele zako tumeinama. Tunayoyawaza moyoni unayafahamu. Anayelia kung'olewa hili au lile unamuona. Anayehitaji nguvu unamuelewa miongoni mwetu, ili angalau tuweze kuzaa tunda, tunda la Roho, tabia njema. Tubadilishe mienendo kwa njia ya kuifia nafsi. Pokea utukufu na sifa katika Kristo Yesu. Amen. Siku ya pili, Luka 11 mstari wa kwanza. Wanafunzi wamekaa na Yesu kwa muda wa miaka 3 nusu hivi, na wamemwangalia huyu mjamaa, wameona we, hata kama sisi tuko waaminifu katika kuzirudisha zaka na sadaka, hata kama tumeitunza na kuitakasa Sabato, hata kama tuko na bidii katika huduma, ukweli tunahudhuria mikutano yote, lakini wakaangalia wakaona maisha na huduma ya Yesu, we, kuna kitu sisi bado. Gani? 11 mstari wa kwanza, Luka inasemaje?
Luka 11 mstari wa kwanza.
Naam.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Yes. So waliangalia wakaona maisha ya Yesu, huyu mjamaa na maisha yake ya maombi, sisi we are lacking. Kuna kitu bado. Kwa hivyo wakamwambia mwalimu, tafadhali tufundishe kuomba. Sasa wakashindwa, ai, kuna wakati tunaenda kutoa pepo wanatulemea. Kuna wakati tunakaa sisi hata hiyo nguvu ya kuomba hatuna. Mara tumekaa hawaelewi inakuwa namna gani. Katika kitabu kinaitwa Steps to Christ, page 93 paragraph 2, wale wako na hizo copies, inasema hivi: prayer is the opening of the heart to God as to a friend. Ti maombi ni nini? Kuufungua moyo wako wangu kwa Mungu kama vile unaweza kumfungulia rafiki. Opening your heart to God as unto a friend. Inasema hivi, not that it is necessary in order to make known to God what we are, but in order to enable us receive him. Yani, kwa sababu nilikuwa najiuliza, Yesu, Biblia ina record vizuri, hakufanya dhambi, hakufanya. Kwa hivyo kama alikuwa anaenda kuomba aombe msamaha, angeomba wa nini? Hakufanya dhambi. Ndani yake haikuwemo dhambi. Si ni ukweli? He knew no sin, he did no sin, in him was no sin. Hiyo ni record ya maandiko. So ni nini kilikuwa kinamfanya aombe? Kwa sababu mara nyingi ukiulizwa mbona unaomba, unasema unajua sisi ni wanadamu, sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, sisi ni wenye dhambi. Sasa tusipoomba tutafaulu namna gani? Yesu hakuwa mnyonge, hakuwa mdhaifu, hakuwa mwenye dhambi. Yet he prayed than us. Aliomba zaidi yetu. Kwa sababu ukiangalia vizuri, sijachunguza ni ngapi, lakini mara nyingi alikuwa anaenda kwa mkutano, ikifika kajioni, Biblia inasema ana retreat, anaenda mahali anaomba usiku wote. Hey, nikawa ninaona mahali, sikumbuki ni wapi, lakini ilikuwa inasema, Ellen White anasema kila wakati Yesu alipojua ako na huduma muhimu, alikesha kuomba. Sisi tuko na kesha leo. Umepangia kesha nini?
Ukuja hapa uombe fees, uombe mchumba wale hawana, uombe watoto sijui wafanyeje. Hiyo ni huduma muhimu. Fees, chakula, kazi, mke, mme, ndoa, hiyo ni huduma muhimu. Angalia vizuri, alikesha kuomba asubuhi, akawaita wale 10 na ngapi? Na wawili. Akakesha kuomba siku ile, akatokewa transfiguration. Wakaja Musa, Elia na nani? Musa na Elia wakaja. Akiwa amelala huko kufanyaje? Kuomba. Akawa anaomba tena, kesho yake ni kushikwa na kwenda huko kwa Pilato na kugambizwa ile ile tulisoma kwa lesson. Yaani anaulizwa wewe ndiye? Wanasema wewe ni nani? Sijui nini. Yaani alikuwa anaomba kila wakati akijua kuna kitu muhimu iko mbele. Sisi hii maombi tunakesha. Na hata yale yanakeshwa huku nje. Watu wanakesha tarehe 31. Watu wanakesha sijui kila Saturday. Watu mnakesha kufanya nini? Ni huduma gani muhimu inakufanya wewe ukeshe katika maombi? Iko wapi? Kielelezo cha pekee katika maisha ya Kikristo ni Yesu Kristo peke yake. Na ikiwa hakukesha kukaa tu, alikesha kwa sababu ya huduma muhimu. Basi whom are we following? Sisi tunakopi nani? Tunamfuata nani? Na hii aina ya maombi tunayoifanya. Siku moja nikawa naambia wenzangu koje, tumevijaza visanduku vya maombi, ile prayer box, na hizo maombi nimetaja. Oh, sina fees. Oh, sina kazi. Oh, biashara yangu iko chini. Oh, sijui nani mgonjwa. Oh, nimefiwa. Oh, hakuna siku tumeweka hapo kijikaratasi cha kusema laiti ungenipa Roho Mtakatifu hata nitambue karama yangu ni ipi, hili ni hudumu ninapokungoja Kristo. Ni wangapi tumewahi kuandika hivyo? Wangapi? Hata wewe usijiulize. Mara ya mwisho uliomba kitu kama hiyo ni lini? Ni lini? Ni ngumu. Of course, you expect you respond, lakini haya ndiyo mambo Roho Mtakatifu anataka tuanze kujiuliza. Kwa sababu kazi tulio nayo hapa si kwa ajili ya mtaji, si kwa ajili ya mapato ya kila siku. Ni sawa, ni mazuri, lakini tuna kazi zaidi. Tuna kazi zaidi kutangaza wokovu kutoka wokovu, yani toba na ondoleo la dhambi lipatikanalo kwa Yesu Kristo peke yake. Na sasa Paulo anauliza katika Warumi, watamwaminije wasiyemsikia? Watamsikiaje asipowaambia mtu? Atawaambiaje asipotumwa? Na sisi tuko hapa mwaka wa 5, I will go with the everlasting gospel. Which one? Sasa umeenda nayo mpaka wapi? Mwaka wa 5, still I will go. Wewe umego wapi? Miaka ni mingapi sasa? Session iko karibu kukutana. Mungu kwa nguvu zake awape another theme for the next, inaitangwa quinquennium ama inaitangwa nini? For the next 5 years. Wako karibu kukutana huu mwaka ili watupatie 26 to 2030. Kama Yesu atakuwa amerudi. Na tuko tu, I will go. I will go with the everlasting gospel. With everlasting, I will go. And we are seated. Ni wapi wewe ulienda? Ukiulizwa, ulienda wapi? Tabia ile ile ya miaka juzi haijabadilika. Na Ellen White katika, I think ni Adventist Home, anasema a well-ordered family is the greatest sermon that has ever been preached. A well-ordered family. A well-ordered family. Zetu zinakaaje? Left, right, center, up, down, tuko tu. Ni lini siku ya mwisho ulibileba? Yaani ukatravel kwa ajili ya wokovu ya watu walio chumbani mwako. Of course kuna wale tutalilia na bado watapotea, kwa sababu wokovu unahitaji uamuzi wa mtu binafsi.
Lakini wewe umechangia aje katika maisha yake? Na mimi je? Unajua ninaposema wewe, hata mimi niko hapo. I am no better. Sisi wote tuko wapi? So tumego wapi? Tumego mpaka wapi? Miaka 5 inaenda kuisha. Si viongozi, si washiriki, si wachungaji, si wazee, si vijana, si watoto, si kina mama, si absent men organization. Amo. Nisikie inaitwa absent men organization. Because they are always absent. Sasa wameanza kujiita ministries. Sijui kama wataanza kazi ati huduma za wanaume wa Adventista. Wacha tuone kama watakuwa na huduma ama wataendelea kukua absent men ministries. We shall see. Sisi tuko hapa tu, tuko ridho. Youth wanasema tuko ridho. Ama niaje Kariuki, tuko ridho. Tunaangalia men ministries. Tuone kama kuna kitu itatokelezea. Huko ambassadors huenda. Kwetu bado hata juzi walituambia hawajajipanga. Siku nyingine wakanatuambia wanataka kwenda kutembelea kina mama. Tukauliza ati mudhubutu. Mudhubutu. Muone vile mtatolewa huko kwa mapanga. Alafu mnaanza kuambiwa kusema mnateswa kwa ajili ya injili. Yet ni upumbavu. Lack of knowledge. Hiyo ni kukosa maarifa. Unaenda aje mwanaume kutembelea mama? How? Haiwezekani. Tukawaambia tutaweza kuwafuta ushirika nyote. Tunawafuta wote ushirika, baraza inaachwa kina mama pekee. Kwa sababu sasa tuwezi kuruhusu wanaume wenye wanatembelea kina mama aje. How? Safari hii lazima iwe na hekima. So wakamwambia Yesu, teach us to pray. Teach us how to pray. Tufundishe kuomba. Na mimi nataka tu tusome kifungu kidogo, alafu nimalizane na hiyo area. Hayo mengine Mungu atakufundisha wakati wako, kama vile mimi aliniketisha na kuniandikisha notes. Hata wewe atakuandikisha zako ukimruhusu. Sifikiri kukaa kutoka saa 9, 3 mpaka 7:30. Nikaandika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 days. Na nikajua basi uko na kusudi na watu wa Basda, na nikatulia. Ukweli sikujua ni mimi niko na Bible study, nilikuwa nataka kwenda. Sasa nikaambiwa nitakaa hapa. Nikajua oh basi hilo ndilo lilikuwa kusudi. No wonder niliamshwa usiku yote hiyo. Ningeachwa tu nilale, niamke saa 12, nijipange tu pole pole. Na nilifika hapa mbele ya wengine wenu. Sijui mlikuwa mumelala wapi nyinyi, ama mliamshwa saa ngapi? Kwa sababu sio nyinyi mnajiamsha by the way. Niliuliza mtu juzi, do you know tofauti ya wakati umeamka na wakati ulilala? Ama watu tunasema, jana nililala saa 4, yet saa 4 ndio uliangalia simu ukaona ni 10. Unaweza sema ulilala saa 4, hiyo saa 4 ama saa 4 na dakika 1 ama na 2. Ulilala saa ngapi? Ukiamka unasema niliamka 5 kwa sababu wakati umejiona ndio umeangalia simu ukaona ni 5. Nani amekuambia umeamka 5? Kabla uone simu huko umeamka. Si ulikuwa umeamka ili uchukue, hata uchukue uangalie ni saa ngapi. So umeamka 5. So umeamka saa ngapi? Alafu mtu tu, no wonder Biblia inasema asemaye hakuna Mungu ni mjinga, ni mpumbavu. Nani umlalisha? Nani umwamsha? Alafu tunang'ang'ana hapo tu ni alarm. Oh, niliset alarm ikaniamsha. Alarm ikakuamsha. Alarm ikakuamsha. My friend, ni wakati wa kuama. Tujue ni Mungu hutuamsha, na hata yeye Biblia inasema yeye huwapa usingizi wale awapendao. So ukiona wewe unalala, ujue angalau kama hujui mambo mengine yote, Mungu anakupenda. Ukiona tu umelala katika usingizi kalikuchota mahali, ujue angalau Mungu anakupenda. Hata kama huoni upendo mwingine, ujue hiyo ni moja. Teach us to pray. Luka 23 39 mpaka 43. Ni kisa tunakijua. Yesu yuko msalabani. Kulia kuna mnyang'anyi, kushoto yuko mwingine, na yeye yuko wapi? Katikati. Wote Msalabani. Inasemaje? Luka 23:39.
Na pamoja na wale wahalifu waliotungikwa na mmoja wa wale wahalifu.
Unajua mimi nashindwa inasemaje hiyo yako mpaka nikaanza kufungua yangu. Na mmoja.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana.
Hebu sikia. Na mmoja wa wale wahalifu ambao alitundikwa pamoja nao alifanyaje?
Alimtukana.
Alimtukana. Mark that word. Alimtukana, alimtusi. Aje?
Akasema, Je, wewe si Kristo?
Akisemaje? Je,
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Good. The first thief, ama mkora wa kwanza, mnyang'anyi wa kwanza, anageukia Yesu anamwambia, wewe, si wewe ni Kristo? Basi unafanya nini hapa? Jiokoe, alafu hata sisi ufanye nini? Tuokoe. Hilo ni ombi. Ni ombi. Saa hii nikishikwa na polisi na Murimi akuje hapo na nijue yeye ni mkubwa wa mapolisi, si nitamwambia hii Murimi, si wewe ni mkubwa, fanya kitu, fanya kitu. So huyu jamaa aliomba, anamwambia Yesu, wewe ni Kristo, fanya kitu, fanya ile kitu. Kama ni vijana, fanya ile kitu. Kitu gani? Tuokoe. Na sio sisi pekee, hata wewe. Tushuke kwa sasa. Ni nini nakushinda hapa? Kama wewe ni Kristo, si ushuke. Na ukishuka tushuke na we. Hayo yakahesabiwa matusi. Ningependa utazame vizuri, Yesu hakujibu lolote. Tuendelee. Wa pili.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea.
Yule wa pili akanotice huyu jamaa amemtusi Yesu. Akafanyaje? Akamkemea, akamwambia akisema,
akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo.
Yaani you don't even fear God. Na sisi tuko hapa kwa huu msalaba kwa sababu sisi ni wakora na hii ni haki yetu. Hebu endelea, malizia tu.
Nayo ni haki kwetu sisi,
Hiyo ni haki kwetu sisi kuwa wapi?
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
Msalabani. Tunapokea malipo ya ukora wetu hapa wapi? Msalabani.
Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Lakini huyu uliyetusi,
Hakutenda lolote lisilofaa.
Hakutenda
Lolote lisilofaa.
lisilofaa. Yaani mwizi wa pili anaona wewe wacha ujinga. Yaani unatusi huyu jamaa, hata heshima kwa Mungu hauna. Sisi tuko hapa rightfully, ni haki yetu kuwa wapi? Msalabani. Lakini huyu jamaa astahili kuwa wapi? Hapa. Sasa akafanya ombi lake, akasemaje?
Kisha akasema,
Kisha akasema, E Yesu,
E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
nikumbuke utakapoingia katika ufalme
wako.
Wanafunzi waliombaje? Tufundishe kuomba. Kuna wakora wawili hapa, kila mtu anaombi. Mmoja, jiokoe na utuokoe. Wa pili, tafadhali ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Mimi sitaki kujua ni saa hii, sitaki kujua ni kesho, sitaki kujua ni baadaye, lakini kile ninajua hapa, ninalipia haki yangu ya makosa, lakini ninaomba nikumbuke katika ufalme wako. Hiyo ingine Yesu hakuongea kitu hapa, akasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akafungua mdomo akasemaje?
Amin nakuambia,
Amini ninakuambia.
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Hiyo hujasoma vizuri. Akamwambia, amini nakuambia leo hivi.
Amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Leo Yaani I am telling you today. Ninakwambia leo, sikwambii, sitasema kesho, na sikusema habari hizi jana. Ninazisema leo. Ombi lako limejibiwa. Utakuwa Nami. Katika ufalme gani? Sasa ukweli ni kwamba wote wawili walikufa. Na ukweli wa pili ni kwamba mwizi mmoja alipotea milele. Na hata katika ufufuo wa pili ataamkia mauti, ziwa liwakalo moto. Mwizi wa pili alikufa kifo cha kwanza na atafufuliwa, lakini atafufuliwa kuingia uzimani. Teach us to pray. Tukasema kuomba ni kumfungulia moyo Mungu kama vile aufunguavyo moyo mtu kwa rafiki. Si amwambia Mungu kana kwamba Mungu ajui, lakini aweze kumpokea Mungu. Ndio maana mwizi wa pili alisema, mimi ukweli nastahili haya, ninaomba nipokee sababu yako kuwa msalabani wokovu, uniondolee dhambi. Wa kwanza alikuwa anaomba aokolewe na matokeo ya dhambi, atolewe msalabani, aende shughuli. Wa pili, mimi hata kama nitakufa, uniondolee dhambi iletayo mauti, niishi milele baadaye. Bwana asifiwe. So ndugu zangu, wakati tunapoomba usifikirie kuna maombi huwa inaombwa huku ati Bwana shuka. Anashuka akienda wapi? Ni wapi amewahi kushuka? Mwandishi anasema maombi hayamteremshi Mungu, lakini anamuinua muombaji kumpeleka mahali Mungu yu. A prayer does not affect God. It affects the person who is praying. Maombi hakuna siku yanamhusu Mungu. Ati yatambadilisha, yatamfanya. Biblia inasema abadiliki. Ni yeye yule jana, leo na milele. Anayebadilika ni mimi, ni wewe, ni sisi na ni wao ambao wako hapa. Na tunabadilika katika kuomba. Ellen White anasema hapa, wacha nisome hiyo ya mwisho tutoke hiyo part. Inasema, oh sorry. 93 paragraph 2 inasema, prayer does not bring God down to us, but brings us up to him. Maombi hayamleti Mungu hapa. Ati huo ambassadors wameomba sana, Mungu amejaa huko siku hizi. We, ambassadors wameomba sana, wameinuliwa, wamemfikia nani? Si ambassadors wameomba sana, Mungu ameshuka. Hakuna. Hakuna siku anashuka kutoka kiti chake cha enzi ashuke kwa sababu tumeomba sana. Na ndio maana sasa katika ulimwengu na tumeanza kukopi mambo ya dini za mashariki, pagan Eastern practices, ndivyo Isaya anaziandika kisema ni dini za mashariki, ati maombi mengi, nguvu mingi. Huo ni uchawi. Unajua sheria za Mungu hazifanyi kazi kama sheria za huku. Unajua saa hii upepo ukikuwa mwingi, kuna tuvitu watoto hutengeneza tunaitwa kite. Kataruka juu sana vile upepo uko na strong, uko strong. Ikipungua katapepea hapa chini. Ati sasa sisi tulianza kulinganisha maombi hivyo. Ati nikiomba sana, nitakuwa na nguvu mingi, nitakuwa napepea huku. We, hizo ni sarakasi. Mwingine anaita huo ni ushirikina. Ushirikina ni uchawi. Uchawi, urogi. In brief, teach us to pray. Ndugu zangu, ikiwa tutaomba kama huyu mwizi kwamba tumruhusu Yesu aingie, tutajibiwa. Na ndio maana Yesu alitegemea Mungu Baba kuomba. Hakuwa anaomba sababu yeye ni mdhambi. Alijua hapa, wacha nimueleze vile mambo iko, kwa sababu hii huduma haiwezekani pasipo yeye. Anamhusisha Mungu Baba. Siku ya tatu wakatuambia be specific. Be specific. Naomba unisomee Mathayo 6 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Kiswahili kilikuwa kinasema kuwa dhahiri. Kuwa dhahiri. Be specific. Na hiyo page ni kama hawa waling'oa hapa sioni, lakini haina shida, tuendelee. Be specific. Wa pili na mpaka wa nne. Kuna mambo matatu ambayo yako na unafiki kanisani. Na Yesu Kristo aliyataja hapo, hiyo Mathayo 6. 6:2 mpaka 4, 1.
Basi wewe utoapo sadaka, usipige pada mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Unapotoa sadaka,
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
Sawa. Tumekuwa na issues na ndio nawaambia we are copying from the Eastern pagan practices. Wangapi wanatoa 10,000? Jena anainua mkono, Mama Mbudho anainua, Muhindi anainua. Haya, wangapi wanatoa 5,000? Huyu ndugu anainua, huyu mwingine anainua. Wangapi wa 2,000? Pale nje wanatoa. Wangapi wa moja? Wengine wa 500. Tukifika hapo, hao wengine ni others. Unafiki katika utoaji. Tukianza mimi nitanunua mabati 100. Sasa unataka tujue utanunua mabati 100 alafu ndio unifilishe mimi mwenye siwezi nunua moja ama wanarika wanasemanga unifilishe. Unataka kunifilisha mimi mwenye siwezi afford moja ama ha? Ndugu zangu, hizo ni vitu tunapaswa kuachana nazo. Tuache kukopi watu. Turudi kwenye the sola scriptura. Mnaitakaje? Yaani the Bible and the Bible alone. Turudi hapa. Turudi wapi? Jambo la pili ambalo liko na unafiki ni maombi. Soma mstari wa 5 hapo tu kuanzia 5. Usikie vile anasema mambo ya kuomba, alafu tutaishughulikia hapo mbele tu.
Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi
Tena msalipo, So tunasimama tu. Kila mtu ajue hapa unaomba. Lazima usimame. Lazima uanze tu sarkasi fani fani, uvurute viti, upige magoti. Magoti ungepiga kwako, hapa ni public. Wewe piga magoti huko, ukikuja hapa fanya ile vitu tunafanyanga hapa.
na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Kwamba wao huomba. Yaani nikuje tu nikae pale je nako, yaani watu wanatulia, ibada inaendelea, wanafanya vitu zingine kuru kuru, na hata hatuna adabu. Nianze kupiga magoti ati sababu nimekuja sasa ninanyenyekea niombe. Saa hiyo watu wote kwenye ibada wanashindwa hiyo kuru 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 iko wapi? Kila mtu amegeuka. Haven't you disrupted what the Holy Spirit was doing among the hearts of the people of God? Huo ni unafiki. Ungepiga magoti huko nyumbani kwako. Wewe hata ukitaka kupiga usiku wote, piga mpaka iwe na vidonda huko. Hakuna shida. Hiyo ni ya kwako. Zinaitangwa nini? Siri za jeshi. Wewe piga huko. Kama miguu mtu akikukagua anashindwa huyu alitoa hizi wapi? Utamwambia ni siri za jeshi, nilipatia huko tu tukitrain.
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo,
Sasa ndio hiyo. Sasa tukuje mahali tuko. Kwa sababu hawa ni watu ambao wanapenda kupayuka payuka. Wanafikiria nini? Muda katika maombi. The time I take praying and the number of words I say in prayer matters. Na hizo ni dini za wapagani. Wanafikiria nikiomba the whole night. Na ndio maana nikauliza hizi kesha. Tunaita kesha. Tunakesha tukisema nini? Haya maombi ninayoomba 1 hour. Ninaomba 1 hour. 1 hour nikisema nini? Na sijawaambia msiombe 1 hour. Sijasema mimi usiombe Mungu. Lakini if your prayer is measured in terms of time, and words, information. Huo ni unafiki. Niambilie mtu, huo ni unafiki. Tumesema ombi ni kufungulia Mungu moyo kama afunguavyo moyo mtu kwa rafiki. Si amwambie Mungu yale yanayomsibu, lakini ampokee Mungu. Ampokee Mungu. Hebu angalia hiki kisa, Mfarisayo na mtoza ushuru. Mfarisayo akaenda kanisani. Oh, Bwana Mungu, mimi sio kama Patrick. Ninatoa tithe kwa ukamilifu. Kila nikipata mshahara, ninatoa tithe yangu kwa ukamilifu. Ninatoa 10% tithe, ninatoa 10% combined offering. Hey, Bwana Mungu, mimi unajua kazi yake ni ya pikipiki. Saa ingine amepata hata customer saa 12, hata jua imetua akiwa kitembeni hajarudi. Lakini mimi kazi yangu ninafunga saa 11 kwa sababu nimejiajiri, ninaitunza Sabato. Nani huyo anasema? Farisayo. Mimi hata ninafunga mara ngapi? 2 kwa wiki. Mule anakula asubuhi, anaenda saa 4 chai, anakula lunch, ako na chai ya saa 10, na hata sapa anakula, na ukicheza anaweza kukula kakitu hapo saa 4 hivi ya usiku kabla hajalala. Zini Mule anaomba pande hii. Na si wewe uko hapa. Si wewe unafunga mara ngapi kwa wiki? Akaenda akaambia Mungu, akaambia Mungu, akaambia Mungu. Biblia husema aje? Ombi lake halikusikiwa. Kwani aliomba? Hayo yalikuwa ni maombi. Hata wewe ukiangalia, was he praying? Alienda hapo tu kujilinganisha na mwingine. Nani aliwaambia tunakuja hapa kujilinganisha mtu? Kuja hapa na shida za kwako, mwambie Mungu, mimi hiyo wiki ukweli wa mambo hili ninasikia likinilemea, ninahitaji nguvu kutoka kwa ni mimi. Wachana na Jane, wachana na Patrick, wachana na Muhindi, wachana na Mama Joy, wachana na wao. Hata kama ulimuona wapi, wachana na ye. Na kama utamtaja, mwambie Mungu, mimi kulingana na nilivyoona, na huenda niliona vibaya, kwa sababu Ayubu anasema nilifanya agano na macho yangu nisimtazame msichana kwa kumtamani. So huenda niliona hata vibaya. Ninaomba kama utaniombea, niombee vile ninaweza kupokelewa na Mungu. Wachana na story mingi. Yaani yule mtoza ushuru mali alikuwa, Biblia husema akapiga kifua katika ile hali ya kunyenyekea, akamwambia Mungu, ee Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Hilo ombi liko na sentences ngapi? Ee Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Ni sentence moja, ni vile inawekwa koma. Oh God, have mercy on me, a great sinner. Na akaondoka. Biblia husema aje? Akatoka ombi lake likiwa limejibi. Sasa huyu jamaa mwingine alisema sentences ngapi hapo? Na hata kusema oh God, have mercy on me inachukua muda kiasi gani? Sasa hii kupayuka payuka tuko nayo huku, unatengeneza Kiswahili, unatengeneza Kiingereza, unatengeneza. Sasa Mungu ni wa kwenda kuambiwa vocabulary kweli? Mungu anahitaji misamiati na sijui na misemo anahitaji. Yeye hajui. My friends, let us learn to be specific in prayer. Oh God, have mercy on me, a great sinner. Full stop. Kwa hivyo sio mambo ya muda na sio mambo ya maneno unayoenda kumwambia Mungu katika sala. Huo ni unafiki wa ngapi? Unafiki wa tatu ni katika mambo ya kufunga. Na hiyo imetajwa tu katika hiyo chapter verse 16 na 18. 16 na 18 inasemaje?
Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiubua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
So katika kufunga, ati lazima hapa ukifunga kila mtu ajue leo niko mlimani. Mlimani ndio wapi?
Wengine kama sisi wanakwaya, unaenda kwaya na umeenda mazoezi, kwaya practice, na ulijua kwaya practice ni kuimba. Utaambiwa do re mi, unaambia mwalimu, mwalimu niko mlimani. Come on. Uko mlimani na ulikuja kuimba. Si ungekaa huko mlimani? Si lazima kila mtu ajue unafuu. Na hizo habari zimejaa huku nje. Ndio nawaambia sisi tumeanza kuwakopi na kuacha kukuja hapa, oh niko mlimani. Ewe je, leo mimi niko mlimani. Hata sikuli niko mlimani. Kama uko mlimani toka mahali kiko chakula nisikuletee, uanze kuniambia uko mlimani. Tembea, tembeza mwili ukienda huko mlimani. Uache watu mahali wanakula wakule. In fact inasema wakati unafunga asijue mtu yeyote. Kwa hivyo hata wale wako kwenye ndoa, ni biashara yako kujua vile utafunga na msisumbuane na mwenzio. Ni biashara yako. Lakini kama ulizoea kufyeka everything that is served, shauri yako. Unaweza mwambia, leo sisikii kukula, nasikia tumbo sijui inafura. Lakini unajua hakuna tumbo inafura. Unajua hiyo ni siri yako ya jeshi, ya kambi. Askari huwa waongei ovyo ovyo, unasikianga stand by blue. Lugha zenye coded language. Stand by blue. Stapol. Sasa unakaa hapo Stapol, stand by blue. Kaa hapo. Askari akipigia mwenzake simu hapa. Utasikia tu afande. Stapol. Stapol Meru Central. Stapol Giaki. Sijui nini. Unajaribu kufikiria Stapol, Stapol ni kusemaje? Utapotelea hapo. Kwa sababu gani? Hizo ni that's a coded language ya wapi? Ya discipline forces. Yaani sisi hata hatuna code, hatuna language, hatuna sheria za jeshi, tuko tu. Bartimayo, habari zake ziko katika Marko 10:49. Bartimayo aliposikia Yesu anapita, akapaza sauti, akasemaje? Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu ama nihurumie. Hilo lilikuwa ni ombi. Lakini Yesu alipokuja akamuuliza unataka nini? Kwa sababu hakuna ombi inasemwa nihurumie. Nihurumie ni kusemaje? Akamwambia ninataka kuona. Sasa sisi tulizoea kuomba hivi: Mungu tunakushukuru kwa yale mengi umetutendea.